Yes, hatimaye leo siku imefika. Simba Day leo sasa ni fainali ya matamasha yote tulikuwa tukiyafanya tukizunguka kwa ajili ya hamasa. Leo ndo mwisho, leo ndo fainali, leo tunakwenda kuangalia mbivu na mbichi. Ni nini leo? Leo ni Simba Day, ndo kilele cha siku ya Simba iliyoandaliwa na viongozi wa Simba, lakini utaratibu ambao umekuwepo muda mrefu, hawa viongozi wa sasa wameuenzi utaratibu huu wa kuwa na utaratibu wa matamasha. Matamasha haya sana sana huja kutambulisha wachezaji wanaokwenda kuanza msimu mpya. Nikiangalia Benjamin Mkapa kiukweli imependeza na melemeta, imepambwa kwa mapambo meupe na mekundu. Utaratibu wa uingiaji uwanjani wote uko fiti kabisa. Nipongeze watu wote walioratibu au utaratibu huu. Mimi niko hapa Benjamin Mkapa kuletea update zote zitakazotokea hapa katika kiwanja hiki cha Benjamin Mkapa. Yaumu Surur, leo ni siku ya furaha sana kwa wana Simba. Baadaye kutakuwa na game ya Simba na Gor Mahia. Ninamuona hapa Malaika anakuja hapa, ninamuona atapiga naye story. Huyu bwana ni malaika kabisa wa Simba. Kwa kuwa ametokea, basi mimi napiga naye story mbili tatu. Huyu bwana ni shabiki kindaki ndaki, malaika wa Simba. Mambo vipi kaka?
Anasema mambo ni poa.
Habari za siku nyingi.
Habari za siku nyingi, niko vizuri kabisa.
Sasa leo tunakwenda kuangalia msimu unaokuja, tumejipanga ama Simba wamezingua zingua? Kwanza kabla hatujaenda mbali, utaratibu wa uingiaji uwanjani unauonaje rafiki yangu Malaika leo?
Na miongoni mwa utaratibu uliokuwa bora zaidi ni utaratibu ambao haijawahi kutokea. Ukiangalia mpaka sasa mageti yako salama, pamoja na umati mkubwa wa watu ambao walifika katika uwanja huu, lakini mageti yako salama, hakuna chafujo, hakuna mtu ambaye alianguka akaumia, hakuna mtu ambaye kazimia. Yani watu wamepangwa katika mpangilio kwa sahihi. Siku ambazo ni tarehe ambayo niwapongeze sana jeshi la polisi,
Yeah.
nisiwe mnafiki na mchoyo fadhila, niwapongeze sana jeshi la polisi. Ni asa Simba Day ya leo tarehe 10 mwezi wa 9 2025. Jeshi la polisi limefanya vizuri sana.
Malaika, wewe umekuwa unahudhuria matamasha karibia kila mwaka, wewe upo katika matamasha ya Simba Day, unatarajia nini kule ndani leo?
Natarajia furaha, amani, upendo, bashasha, mirindimo, vigeregere. Yaani uko ndani leo kuna kila aina ya furaha, hakuna huzuni huko ndani.
Naam.
Ukimwona mtu ametoka na huzuni, basi huyo kidogo ana asili ya wale nyuma mwiko.
Okay.
Maana labda nitambulishe kidogo, watu wananitambua kwa jina la Malaika wa Simba, na wewe pia unajua Malaika wa Simba.
Naam. Naam. Naam, naam.
Ila huu msimu ni msimu mpya, kuna kitu nibadilishe kidogo.
Tupe kodi hiyo mzee.
Nikupe kodi.
Naam.
Naitwa Malaika Soa.
Bwana, hebu rudia kwanza bana.
Naitwa Malaika Soa.
Na hii kidogo
Ile marahaba
Hii imekujaje hii?
imekuja baada ya usajili bora kabisa ambao Simba ambao tumeufanya, hasa kwa Jonathan Sowah.
Sawa.
Soa ni miongoni mwa mafuadi bora sana na wachezaji bora katika msimu uliopita.
Naam.
Wamecheza mechi 17, wamefunga magoli 15.
Naam, naam.
Hebu niambie mchezaji gani katika nchi ambaye historia haijatokea? Mechi 17, goli 15.
Hayupo kaka.
Hakuna. Mayele aliingia nchi hii, alianza kuhangaika, baadaye akawa amekaa sawa, lakini bado hakufikia historia. Sio nzuri? Hakufikia historia hiyo. Lakini Soa nina kila sababu ya kumpongeza na kila sababu ya kujifanya mimi niwe tu nijiite Soa.
Malaika wa Simba, ukifumba macho, ikifumbua macho, unamuonaje Ahmed Ally? Unamuona Ahmed Ally yupi leo akuja kutambulisha wachezaji hapa?
Unajua, miongoni mwa wasemaji wenye akili nyingi sana nchi ni yule ambaye anaitwa ni Ahmed Ali.
Naam, naam.
Ahmed Ali yuko vizuri sana na utarajia kabisa kwamba leo wakati anatambulisha wale wachezaji ambao mamwamba kabisa wale, kama namuona hivi, sauti yake, macho yake na ana jicho fulani la kufumba fumba, sawa, tuone kwamba milindimo, bashasha, vigeregere ambavyo hatakaifanya leo haijawahi kutokea. Ndio maana tumesema ni msimu wa kihistoria.
Malaika wa Simba, majirani zenu, kikosi chao kina thamani ya bilioni 100 mpaka sasa. Unalipi la kucomment hapo?
Kikosi chao kina thamani ya bilioni 100. Kidogo, unajua kukosea sio dhambi. Yule alichapia katika miongoni mwa kiongozi ambaye amewatia kwenye tope klabu ya Yanga Africa, niwe kiongozi wao.
Bwana, mbona wenyewe wanamsifia bwana Malaika?
Kumsifia siku zote unaambia kwamba mtu kimsifia sana bado lazima atakuumiza. Yule amemsifia sana, mwisho wa siku ameatimbanga. Ile klabu ya Yanga Africa Anasema ina thamani ya bilioni 100.
100.
Hivyo ni vituko vya uswahilini.
Amna, wewe unaona ipi hapo?
Sio amna amna, klabu yoyote haiwezi kufika thamani ya bilioni 100 ikiwa haijawahi kuingia hata nusu fainali barani Afrika.
Ya, nakuelewa.
Vitu vingine waache kuongopea. Klabu ya Yanga Afrika ina wasomi, alafu ina wazee, ina wanachama, ina vijana ambao hawajasoma, kuna wazee ambao hawajasoma, lakini pia pale ina wanasheria wote wameongopewa na wamekubali.
Sasa wewe Malaika umesoma mambo ya uchumi Malaika.
Mimi na digrii mbili za uchumi.
Basi limeisha.
Sio vile ukiniangalia unajua Simba Simba, mimi na digrii mbili za uchumi. Sawa. Kwa hiyo ndio maana nimesema hafike pahala injinia arekebishe kauli yake. Injinia amekosea Yanga Afrika. Huwezi kusema thamani ya Yanga Afrika ina bilioni 100 ambayo ile National Al Ahly mwenyewe hiyo thamani ya bilioni 100 haijafika.
Ni kweli ana 90 na ngapi? Nakumbuka namna.
Sio umeelewa vile? Wametoa tathmini wenyewe National Al Ahly hawajafika thamani ya bilioni 100 ambayo ndio klabu namba 1 barani Afrika.
Naam.
Imechukua makombe mengi barani Afrika, imeingia fainali mara nyingi mno. Wao wanasema kwamba, anasimama na kusema kwamba injinia anasema Yanga ina thamani ya bilioni 100. Hii ni haibu, hii ni vituko, huu ni uhuni.
Malaika wa Simba, tuingie ndani tufurahi. Baada ya burudani yote jioni ile saa 1 saa 2 ile tutakuita tuzungumze na wewe ziada. Nikutakie siku njema. Neno moja kwa mashabiki wa Simba.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba. Bwana, mashabiki wa Simba tumejiandaa na kuwakabidhisha vichwa.
Sijagusa kwenye vichwa hapo. Ongeza kidogo kwenye vichwa hapo.
Narudia kusema neno moja kwa mashabiki wa Simba. Watu wote wa Simba tumeshajiandaa kwa kuwakabidhi vile vichwa ambavyo wao walikuwa wanavihitaji, na sisi tumeshakula karanga na tumeshajimwagia vumbi lile lile vumbi lile. Si wametaka kichwa, si wametaka kichwa baba, kichwa tunawapatia tarehe 16.
Malaika acha utani bwana.
Sina utani mie.
Bwana Malaika sijakuzoea hivyo bwana.
Hapana, tumeandaa kichwa au vichwa walivyokuwa na vihitaji.
Umeandaa?
Si wametaka vichwa, si wametaka kichwa. Vumbi la mkongo tumeshalimwagia, karanga mbichi tumeshatafuna. Tarehe 16 ni zamu yao, ni zamu yao ya kuwashenyeta na vichwa ambavyo wamevitaka.
Limeisha Malaika.
Asante sana.